Huyu ni Daniel.
This is Daniel, and the Bible says that he prayed.
Biblia inasema ya kuwa aliomba. Siku ya kwanza
The first day,
jibu ya maombi yake ilishuka,
the answer came down.
lakini mkuu wa Wajemi
But the king of Persia, the prince of Persia,
akafunga maombi yake,
he withheld your prayer.
akamchelewesha siku 20 na moja.
And he delayed for 21 days.
Lakini Daniel hakuacha kuomba mpaka wakati alipopokea.
But Daniel did not stop to pray until when he received it.
Kwa hiyo neno lingine la kuchelewa
In other words, of lateness is the power of darkness, the spirit of witchcraft,
ni nguvu za giza, roho za kichawi, mapepo na nguvu za giza zinazosababisha mtu asifikie jambo kwa haraka.
demons and power of darkness that are causing people that don't get to their time or their things they want in time.
Unajipata umeomba, Mungu amejibu, lakini kuna roho ambayo inakukalia usifikie baraka zako.
You find yourself, you prayed, and God has answered, but there's a spirit that is sitting on you that you don't get to the level of your blessing.
Na hivyo ndivyo shetani anafanya.
And that is how Satan is working out.
Ukitaka tu kufikia, jambo linafanyika.
If you just want to get there, something happens.
Na ndivyo hivyo siku zinaenda, zinaenda.
And that's how days are numbered and going, and they're numbering itself.
Lakini Daniel alitambua hiyo ya kuwa kufikia kitu kwa haraka,
But Daniel, he realized this, that for me to get to whatever I want quickly,
kukaa kwa magoti, kumtafuta Mungu kwa bidii.
it is to stay on my knees, to search for the Lord heartfully.
Aliomba, aliomba mpaka Mungu anasababisha Mikaeli kupigana na mkuu wa anga ili kuchukua baraka ya Daniel na kumletea.
He prayed. He prayed. And God is causing Michael to go and fight for the prince of Persia, to go and take the blessings of God, of Daniel and bring to him.
Lakini Daniel angesema nimeomba nimemaliza, asingepata.
But Daniel, he said that I have prayed and he could not get it.
Kwa hiyo shetani yuko kuchelewesha mambo.
But Satan is there, remember, to go and delay things.
Ndio maana mambo yako yameharibika sana.
That's why your things are not doing the way they are supposed to be.
Ulizania mwaka huu utakuwa umeshaoa, utakuwa umesafiri, utakuwa umepata kazi, utakuwa umefanyikiwa, lakini wewe uko ule ule, umecheleweshwa.
You thought this year you'll have been married, maybe you have traveled, you've gotten that job, maybe having success, but you've remained the same because of delay.
Lakini Bwana anasema omba.
But the Lord says, pray.
Anawafata wanafunzi, anawaambia wanafunzi, ombeni, msiache, msije mkaingia majaribuni.
He follows his disciples. Tells them that disciples, pray, that do not stop. Pray without ceasing that you don't get into temptation.
Lakini hautakagi kuomba.
But you don't want to pray.
Wewe ni Mkristo wa kawaida.
You are just a normal Christian.